Vitendea kazi vya kusafisha mazingira imekuwa ni shida katika eneo hili la Kuzenza, kata ya Nyegezi, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza. Katika mkutano wa Bi Amina Mwakilagi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, limeibuka swala hili ambapo usafi imekuwa ni tatizo. Hivyo ameeleza namna sahihi ambayo watakuja kuifanya ili kuweza kuondoa uchafu wote ambao unapatikana katika maeneo haya, lakini vile vile wampatie tenda mtu ama mzawa wa eneo hili ili swala la usafi liweze kujadiliwa vyema na kuondoa uchafu wote ambao umekuwa ukikaa huku na kuwa kero, swala ambalo limezungumzwa pia katika mkutano wa Bi Amina Makilagi hapa katika eneo la Kuzenza, kata ya Nyegezi, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza.
Nianze kwa kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata yetu ya Nyegezi ina mitaa minane, lakini mawakala ambao huwa tunaletewa, unakuta umeletewa wakala ana bajaji moja, yani vile vitendea kazi. Kweli wananchi wa mtaa wa Kuzenza hawana shida kabisa na kuhusu malipo kulipia wako vizuri, hawana shida, lakini changamoto ni wale watendaji wale, yani wakala anakuwa hana vitendea kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na hili nafikiri siku zote huwa nalisemea, lakini kukawa na uwezekano kabisa, mfano mtaa wa Kuzenza wao wenyewe kama wao wanajitegemea kama wanavyosema kwamba tupate sehemu ya kuwekewa dampo na malipo tutalipa kama kawaida, naamini uchafu usingekuwepo hata kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Sawa, tutafanya marekebisho kidogo kwenye hili jambo. Ni changamoto kwa wilaya nzima. Unakuta mawakala kama alivyosema mtendaji wanakuja lakini hawana vifaa kazi. Wanakuwa wamekuja kibiashara zaidi, sio kwa ajili ya kuangalia usalama wa raia na mali zao katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunataka tuje na mkakati ambao kama kuna watu wana uwezo kwenye mitaa husika ndio wapewe kazi, ambaye hata akikosea ni rahisi kwenda ukamgongea mlango, Mwanambate, Mwanachilinde, wewe ndio wakala wetu hapa, imekuwaje mtaa wetu ni mchafu? Kwa hiyo tupeni nafasi, tumesema hata wamalize mikataba yao. Watakapomaliza mikataba tutakaa chini, ile mitaa ambayo haihitaji wale mawakala wakubwa wenye magari makubwa tutawaachia jamii yenyewe. Kwa hiyo naomba mkae kimkakati kama alivyotoa mfano mama kwamba zamani kwa kuna kikundi cha wastaafu hapa walipewa kazi na wakaifanya, baadaye kikaja kingine. Sasa wamekuja mawakala ambao wakati mwingine hata kuwapata ni kazi, hata wakati mwingine kujua wanakoishi inakuwa ni ngumu. Tumeshatoa maelekezo kwenye halmashauri yetu kupitia kamati yetu ya usalama kwamba mikataba itakapoisha ya hao mawakala tulionao, kabla hawajaingia mikataba mingine, waje mbele ya kamati ya usalama watueleze wameingiaingiaje kwenye mikataba mtaa kwa mtaa, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja. Lakini lengo letu sisi tunataka mawakala kwenye hii mitaa ambayo iko ndani ndani huku, badala ya kuachia watu kutoka mbali, waweze kuendesha wananchi wenyewe, kwa sababu nyinyi ni rahisi kuliko kumkaribisha mtu wa mbali. Kwa hiyo itakapotokea fursa ya namna hiyo, naomba wananchi mchangamkie fursa. Hapa tuna vijana, tuna wakina mama, tuna wazee wastaafu, na swala la taka hili wala sio gharama kubwa. Mnaweza mkawa mnakodi magari, mnajiwekea mkakati mzuri, mara moja kwa wiki magari yanapita yanakusanya, mnalipia kile ambacho kwa kweli huduma mnapata na sio kuleta kero kwa wananchi. Haya, asante sana.